Na mtazamaji, karibu tena. Unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1. Mtazamaji, ikiwa ndicho kipindi cha kwanza mwaka huu wa 2026, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu mtazamaji wetu uweze kuendelea kututazama mwaka unapoendelea, na tunatumai kuwa uliweza kuvuka mwaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na tunatumai kuwa huyo Mungu tu atakulinda unapoendelea na mwaka huu wa 2026. Na mtazamaji, kama ilivyo desturi, kwa sasa tunaingia uchambuzi wa yaliyomo magazetini, na hapa mtazamaji, niko na gazeti la The Daily Nation ambapo taarifa yao ambayo ndio ile tunaita headline, wamesema kuwa housing ticking time bomb. Wanazungumzia kuwa iwapo sheria hazitaweza kufuatiliwa ama sheria ambazo zimewekwa katika kaunti na katika taifa hazitaweza kutiliwa maanani, basi kutakuwa na visa vingi vya majengo kuweza kuporomoka. Hii ni kufuatia, mtazamaji, hivi majuzi ambapo jengo liliweza kuporomoka katika eneo la South C hapa jijini Nairobi, na lawama zimeweza kutokea ikiwa wanalaumu kuwa mhandisi ndiye ambaye pia aliweza kuwa fundi, na hivyo hata chama cha wahandisi nchini Kenya kimeweza kujitokeza na kusema kuwa hapo kulikuwepo na makosa na huenda ndio ulichangia pakubwa katika kuporomoka kwa jengo hilo katika eneo la South C hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, kwenye gazeti hili bado la The Daily Nation kwenye front page kuna taarifa ambayo inasema 39 billion US dollars fraud, how Nairobi firm got millions. Hina ni kufuatia kampuni moja ambayo bado inafanyiwa uchunguzi kutokana na kuweza kupokea fedha ambazo hazijaweza kuelezewa kiwazi pesa hizi zilitoka wapi. Na tukisonga mbele mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la The Daily Nation kuna taarifa ambayo inasema scorned at first, Irungu wins many hearts after hugging a tree for 79 hours. Mtazamaji, utakumbuka kabla ya sherehe za Krismasi kulikuwepo na msichana ambaye alifahamika kama Truphena ambaye aliweza kukumbatia mti kwa masaa mengi na akaweza kupata ile recognition kutoka kwa Rais William Ruto kwa sababu alikuwa anapigania, alikuwa anahamasisha watu kuhusiana na hali ya ama mabadiliko ya tabia nchi. Na hiyo juzi kuna jamaa ambaye pia aliweza kujitokeza na kuweza kusema kuwa anakumbatia mti ambaye kwa masaa 72 kwa jina ni Irungu, ambaye alikuwa pia anatoa ile awareness kuhusiana na ugonjwa wa saratani, lakini kwa bahati mbaya labda aliweza kulemewa kidogo na akaweza kufikishwa hospitalini. Na hivyo taarifa hii kwenye ukurasa wa pili wa The Daily Nation inasema kuwa Irungu aliweza kufikishwa hospitalini ili aweze kuangaliwa. Inasemekana kuwa alikuwa na matatizo ya figo na matatizo mengine ya kiafya baada ya kukumbatia mti huo. Irungu ana miaka 30 na alikuwa anataka kutoa uhamasisho kuhusiana na matibabu ya ugonjwa wa saratani. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa tatu gazeti hili la The Daily Nation kuna taarifa ambayo inasema COVID-19 scam, how Nairobi based firm received Minnesota billions. Ikiwa mtazamaji umekuwa ukitazama mitandao, umekuwa ukiona hizi taarifa kuhusiana na pesa ambazo zinasemekana kutoka katika state ya Minnesota na kukuja huku nchini kuweza kufanya biashara kwa namna moja au nyingine, na taarifa nyingi huwa zimesema kuwa pesa hizi ziliweza kutumika kujenga magorofa, kuanzisha biashara, na hivyo mojawapo ya kuna makampuni mengi ambayo yameweza kutajwa kwenye sakata hii ya kusemekana kuwa kampuni hizi ziliweza kupokea fedha ambazo zinatoka kutoka huko Minnesota, pesa ambazo kulingana na taifa la USA nasema lina dosari, na hivyo uchunguzi unaweza kufanyiwa kusema kuwa pesa hizi ni haramu. Na mtazamaji, tukiendelea tu kuangazia gazeti hili la Daily Nation, kabla niweze, ikiwa muda utaturuhusu, tuweze pia kuangalia gazeti la The Star na Standard, lakini kuna taarifa kwenye ukurasa wa 6 wa Daily Nation ambayo inasema grade 10 row Ruto Defense Selection Criteria. Mtazamaji, kumekuwa na tetesi mingi kuhusiana na wazazi wakilalamikia jinsi watoto wao waliweza kufanywa ile placement kwenye grade 10. Mtu anasema kuwa labda yuko katika kaunti ya Turkana, mtoto wake ameweza kuitwa katika kaunti ya Mombasa, hivyo wazazi wanalalamika, wanasema kuwa ni mbali, na wakasema kuwa wangependa labda serikali ingezingatia kuwa watoto wale waweze kufanyiwa ile placement katika ile kaunti ambayo mtoto aliweza yupo ama ambapo anaishi, ili iweze kuwa Lakini Rais Ruto akiwa mjini Eldoret aliweza kutetea hiyo placement na akasema kuwa iko sawa na iko haki, na hivyo wazazi waweze tu kutafuta msaada kuhakikisha kuwa watoto wao wamejiunga na ile grade 10. Na katika masuala ya elimu, mtazamaji, kumbuka hii leo matokeo ya mtihani ya KCSE yanatarajiwa kutangazwa hapo masaa ya muda wa saa 4 ama saa 3:30 kama tume ya mitihani nchini ilivyosema. Hivyo mtazamaji, hii leo kama mtoto wako aliweza kufanya mtihani ama alikuwa mtahiniwa wa KCSE, basi atarajie kupata matokeo yao hii leo ambayo itaweza kutangazwa ifikiapo mwendo wa saa 3:30 kufikia saa 4. Na tukisonga mbele, mtazamaji, kuna taarifa kwenye ukurasa wa 7 ambayo inasema TSC transfers interdicted teacher following court order. Na kuna mwalimu ambaye yuko katika kaunti ya Kericho kwa jina Teacher Geoffrey Kipngeno ambaye anasema kuwa kulikuwa na matatizo na hivyo kwa miaka 3 sasa mwalimu huyu ambaye ni Geoffrey Lelon ameweza kukua katika kujipata mahakamani akiweza kutetea ili asiweze kusitishwa kazi na TSC. Na mtazamaji, tukisonga mbele, naona tuna muda kidogo tuweze kuangalia gazeti la The Standard ambapo taarifa ambayo ni ile headline ya taarifa la The Standard inaitwa Rattling the World, na katika gazeti hili kuna picha ya Rais wa Marekani Donald Trump, na gazeti hili limeweza tu kuangazia masuala mengi ambayo taifa la Marekani linasema limeweza kuisaidia mataifa mengi, ikiwepo ni mambo mengi ambayo yameweza kufanyika katika taifa la Marekani tangu kuchaguliwa kwa Rais Donald Trump kama rais wa taifa hilo. Mojawapo ni funding shock to Kenya's development ecosystem, na kuna ingine ambayo inasema impact on UN agencies, na kuna direct hits to health and gender and social services. Hii mtazamaji ni kule kusitishwa kwa zile pesa za kutoa msaada katika mataifa ya kutetea haki za kibinadamu, mataifa yanayojihusisha na kupambana na magonjwa kama HIV, mashirika kama vile UNFPA, UNA, Women, UN Women, mtazamaji, ambaye aliweza kupokea pigo baada ya Rais Donald Trump kuweza kusitisha zile fedha ambazo zilikuwa zinatolewa katika mashirika hayo. Na mtazamaji, katika gazeti hili la The Standard kuna taarifa kwenye ukurasa wa 3 ambayo inasema Freedom as Hero Fred Kubai's widow sues state in 11 million award dispute. Kuna mjane wa Fred Kubai ambaye ni, kukumbuka mtazamaji, ni mojawapo wa wale Kapenguria 6 ambao walipigania uhuru na aliweza kushinda kesi na kuweza kupewa shilingi milioni 11 kutokana na mzozo huo. Na katika gazeti hili la The Standard nasema kuwa mjane huyo ambaye ni Christina Gakuhi Kiragu ama Christina Gakuhi, mtazamaji, Kubai aliweza kupata ushindi huo katika mahakama ya Milimani. Na mtazamaji, kwenye ukurasa huo wa 3 bado, kama nilivyokuarifu hapo awali, hii leo tunatarajia matokeo ya mtihani wa KCSE kuweza kutangazwa ifikiapo mwendo wa saa 3:30 na watahiniwa 996 ambao waliweza 1996 ambao waliweza kufanya mtihani huo wa KCSE bila shaka wataweza kupokea matokeo yao ambayo yataweza kutangazwa na waziri katika Wizara ya Elimu ambaye ni Julius Migos Ogamba ambaye ataweza kutoa matangazo hayo akiwa mjini Eldoret. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, na sasa nataka kukupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa, na kama kawaida kwenye Kudzacha kuna sehemu ya mambo bayana, na leo tunaungana na leo mwanahabari wetu katika kaunti ya Mombasa Fahima Ramadhan atakuwa anafanya mahojiano ya moja kwa moja naye Felkin Ndena ambaye ni waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika kaunti ya Kilifi, ikiwa hii leo watakuwa wanajadili maendeleo ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika kaunti ya Kilifi. Na mtazamaji, hebu tumpishe Fahima.